Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan kuzindua mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi jijini Dodoma. Madereva wa magari yaendayo mikoa mbalimbali mkoani Njombe wamefanya mgomo wa kusafirisha abiria kwa takriban saa 3. Kiongozi wa upinzani nchini Guinea autaka uongozi wa kijeshi nchini humo kuunda serikali ya mpito. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Ahmed Abdallah. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anazindua mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 jijini Dodoma. Uzinduzi huo unabebwa na kauli mbiu isemayo sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Unafanyika mjini Dodoma na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali, watendaji wakuu serikalini pamoja na viongozi wa dini.
Tumeshuhudia sisi wenyewe kama siku za hivi karibuni kumekuwa na ajali nyingi za abiria, lakini ukiangalia ajali hizi, chanzo kikubwa cha ajali hizi ni mwendo kasi na matumizi mabaya ya barabara kwa madereva wetu wa magari ya abiria. Kwa hiyo tumejipanga sisi kudhibiti ajali katika eneo letu la mkoa wa Njombe, na hivyo kwamba tunafanya usimamizi mkali wa tochi ambazo ni speed radar pamoja na mfumo wa VTS, kwamba magari yakitoka stendi.
Naomba radhi kwa mwingiliano wa sauti hiyo. Naendelea na taarifa ya habari. Tangu Tanganyika iungane na Zanzibar mwaka 1964 zimefanyika sensa 5 na hivyo kufanyika sensa hii kuwa ya 6. Nyingine zimefanyika mwaka 1967, 1978, 1988, 2002 na mwaka 2012. Njombe. Madereva wa magari yaendayo mikoa mbalimbali mkoani Njombe wamefanya mgomo wa kusafirisha abiria kwa takriban saa 3 wakishinikiza kuachiwa kwa dereva mwenzao wa basi la Luizo ambaye alikamatwa na askari siku ya Jumatatu. Madereva hao wamedai kuwa wamekuwa wakionewa mara kwa mara na askari wa barabarani, ambapo askari hao wamekuwa wakiwapiga tochi kwa nyuma pamoja na kuwalipisha faini kubwa isivyo kawaida, huku wakiwekwa mahabusu kwa kosa la kutembea kwa mwendo kasi. Wasafi FM imemtafuta ACP Jane Warioba ambaye ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Njombe ikitaka kufahamu juu ya sakata hilo.
Tumeshuhudia sisi wenyewe kama siku za hivi karibuni kumekuwa na ajali nyingi za mabasi ya abiria, lakini ukiangalia ajali hizi, chanzo kikubwa cha ajali hizi ni mwendo kasi na matumizi mabaya ya barabara kwa madereva wetu wa magari ya abiria. Kwa hiyo tumejipanga sisi kudhibiti ajali katika eneo letu la mkoa wa Njombe, na hivyo kwamba tunafanya usimamizi mkali wa tochi ambazo ni speed radar pamoja na mfumo wa VTS, kwamba magari yakitoka stendi tunafuatilia kwenye mfumo wa VTS kwamba magari haya yanatembea mwendo gani huko barabarani, na pia tochi ziko barabarani kwamba zinawafuatilia madereva hawa miendo ambayo wanatembea. Kwa hiyo hilo ndilo kubwa, lakini mpaka muda huu tumeshalimaliza na madereva wameshaondoka stendi kuelekea mikoa wanayokwenda.
Amesema miundombinu ya barabara za mkoa huo ni nyembamba na zenye miinuko ambazo zinawataka madereva kuendesha magari yao kwa tahadhari, lakini wamekuwa wakiendesha kwa fujo bila ya kujali tahadhari hizo. Kagera. Waziri wa Maji Jumaa Aweso ametembelea mradi wa maji Kyaka Bunazi wilayani Misenyi na kushuhudia ujenzi wa mtambo wa kutibu maji wenye uwezo wa kutibu zaidi ya lita milioni 6 kwa siku. Waziri Aweso amefurahishwa na hali ya utekelezaji wa mradi huo ambao umefikia asilimia 80 na kumwagiza mkurugenzi wa MWAUWASA kuhakikisha wanasimamia mkandarasi ili akamilishe mradi huo chini ya miezi 3. Katika hatua nyingine, viongozi wa wilaya Misenyi wamepongeza serikali kwa hatua ya kuwaletea mradi huo wa maji, ambapo kwa sasa mabomba kwa ajili ya usambazaji maji yameshaanza kufika eneo la mradi kwa kasi zaidi. Dodoma. Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Omar Kipanga amekagua maendeleo ya ujenzi wa shule ya mfano ya sekondari ya Dodoma na kuagiza mkandarasi ahakikishe mradi huo unakamilika kwa wakati. Mradi huo wa mfano unatajwa utakapokamilika utakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja, ukiwa na mabweni ya wanafunzi, nyumba za walimu pamoja na viwanja vya kisasa vya michezo. Kwa upande wake, naibu kamanda operesheni wa ujenzi wa shule hiyo kutoka kampuni tanzu ya ujenzi wa Suma JKT, Major Geoffrey Ngole, amesema mradi huo mpaka sasa umefikia 60% na kuahidi watajitahidi ukamilike kabla ya mwezi wa 12 kuisha. Dodoma. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amewaagiza mawakala barabara nchini TANROADS kununua vifaa vya kupima ubora wa viwanja vya ndege na barabara nchini badala ya kupima kwa kuangalia kwa macho. Profesa Mbarawa ameyasema hayo wakati wa hafla ya utiliaji saini wa mkataba wa ujenzi wa uwanja wa kimataifa wa Msalato jijini hapo, muda mfupi baada ya kuapishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan mkoani humo. Mkataba huo ulisainiwa na mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini TANROADS Rogatus Mativila na kampuni iliyoshinda zabuni ya kujenga uwanja huo ya Sinohydro Company Limited. Awamu ya kwanza ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Msalato jijini Dodoma utakaowezesha abiria milioni 1.5 kuhudumiwa kwa mwaka utakapokamilika baada ya miezi 36. Morogoro. Mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando amesema wafanyabiashara wa machinga wa manispaa ya Morogoro watagaiwa maeneo yao ya biashara bila ya kutoa rushwa. Mkuu wa wilaya Albert Msando ametoa taarifa hiyo katika mitandao ya kijamii akieleza kutekeleza agizo la serikali kuwatengea maeneo ya biashara wa machinga wa manispaa ya Morogoro. Msando alisema wafanyabiashara wa manispaa hiyo wa Isalam, Mlapakolo, Madaraka, Uhuru na Luna watatumia eneo la soko kuu Chifu Kingalu. Taarifa hiyo imesema wafanyabiashara watakaogaiwa eneo la biashara ni wamachinga walioandikwa majina na viongozi wao wa mitaa na kuhakiki wenyewe majina yao kwa utaratibu uliowekwa. Lindi. Mkuu wa mkoa wa Lindi Zainab Telack ameipongeza shirika la viwango Tanzania TBS kwa maandalizi mazuri ya mafunzo kwa wajasiriamali ambao ni wasindikaji wa korosho na bidhaa za korosho katika mkoa huo. Akizungumza wakati akifungua mafunzo hayo, RC Telack amewataka TBS kuyafanya mafunzo hayo kuwa endelevu na kuongeza nguvu katika kuboresha mahusiano na halmashauri za mkoa wa Lindi kwa kushirikiana kwa karibu na ofisi za wakurugenzi wa halmashauri. Aidha, RC Telack amewataka wajasiriamali ambao wanapokea mafunzo hayo waweze kuwa wasikivu ili kuweza kupata utaalamu, pia kutumia utaalamu huo pindi watakaporejea kwenye shughuli zao. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Watu waliojihami kwa silaha nzito wamelivamia gereza moja katika jimbo la Kogi nchini Nigeria na kuwafungulia idadi ya kubwa ya wafungwa. Msemaji wa gereza la Kaba, Francis Enobore, amesema kuwa gereza hilo lilivamiwa usiku wa manane na watu wenye silaha ambao bado hawajajulikana na kuwaachia huru wafungwa 240. Aidha, amesema washambuliaji kadhaa walishiriki katika mapambano ya kufyatuliana risasi na walinzi wenye silaha wa gereza hilo, ingawa haijaweza kufahamika kundi lililohusika na kitendo hicho. Gereza hilo lililoanza kutumika mwaka 2008 lina uwezo wa kuchukua wafungwa 200. Conakry. Kiongozi wa upinzani nchini Guinea, Cellou Dalein Diallo, ameutaka uongozi wa kijeshi nchini humo kuunda serikali ya mpito na kutangaza muda wa kufanyika uchaguzi. Diallo amesisitiza kuwa jeshi kwa sasa lazima lithibitishe nia yake ya kurejesha mamlaka kwa raia kama walivyoahidi wakati mapinduzi dhidi ya Rais Alpha Conde Septemba 5. Diallo amemshutumu Rais Conde aliondolewa madarakani kwa kujiangamiza mwenyewe baada ya kuwa na fikra ya muhula wa tatu madarakani kwa kusema ukomo wa madaraka kikatiba hauna nafasi kwake. Jerusalem. Waziri Mkuu wa Israel Naftali Bennett amekutana na Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi katika mazungumzo ambayo yanatazamiwa kugusia mgogoro wa Israel na Palestina na mahusiano baina ya mataifa hayo mawili. Hii ni ziara ya kwanza ya kiongozi wa Israel nchini Misri katika muda wa takriban mwongo mmoja. Bennett, kiongozi wa chama cha siasa za mrengo mkali wa kulia ambaye aliingia madarakani mwezi Juni, amepewa mwaliko na Al-Sisi mwezi uliopita na wawili hao wanakutana katika eneo la Sharm el-Sheikh.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi saa 12 kamili jioni. Mimi ni Ahmed Abdallah, nikutakie mchana mwema.
9.9 Wasafi FM Arusha.
88.9 Wasafi.